Leo tutazungumza mambo kadhaa ambayo yanaendelea duniani. Ikumbukwe kwamba Rais wa 47 Donald Trump ameapishwa hivi karibuni baada ya kushinda urais wake mwaka jana, mwaka 2021. Nini ambacho amekifanya na ambacho kinaendelea huko mtandaoni na duniani kote kujadiliwa? Ni jambo moja tu ambalo ni kubwa. Rais Trump baada ya kuapishwa ametia saini kukataza ushoga katika taifa la Marekani, ambapo yeye amesema kwamba anatambua jinsi mbili tu, yaani anatambua uwepo wa mwanaume na mwanamke katika dunia. Na ikumbukwe masuala haya ya ushoga yamekuwa ikienea katika nchi kadhaa hapa duniani, lakini Marekani ilikuwa ni moja kati ya nchi ambazo ni kama ushoga ulikuwa unataka kutamalaki zaidi. Hivyo Donald Trump ameamua kupiga marufuku masuala ya ushoga katika nchi hiyo ya Marekani. Lakini si Donald Trump tu, ikumbukwe pia rais wa nchi ya Uganda Yoweri Museveni aliwahi kupiga marufuku kinaga ubaga swala la ushoga katika nchi yake na kutia saini mswada ambao ulitungwa na bunge la nchi ya Uganda kwamba yeyote atakayepatikana akijihusisha na masuala ya ushoga basi atafungwa, lakini pia kupata adhabu kadhaa. Huo ulikuwa ni msimamo pia wa Yoweri Museveni ambao ulipelekea kupata hata vikwazo, kwa sababu mataifa mengine yanadhani kwamba Waafrika ni kama nyani tu, hivyo hawastahili kuwa na misimamo yao katika maamuzi yao katika mambo fulani ambayo si mema. Lakini si Yoweri Museveni peke yake. Ikumbukwe pia mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Paul Makonda alipokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alieleza wazi kuhusiana na masuala ya ushoga kuyakataa. Wakati huo rais alikuwa John Pombe Joseph Magufuli. Bwana Makonda aliweka wazi kwamba hahitaji kuona ushoga katika jiji la Dar es Salaam, jambo ambalo lilipelekea kwamba akaandikiwa barua ya kutoenda nchini Marekani kwa sababu kwa kile ambacho walikuwa wanadai kwamba ushoga pia ni haki za binadamu na upo katika mikataba kadhaa. Lakini Paul Makonda akaendelea kusimamia msimamo wake ule ule wa Kiafrika na kukataa na kusimamia maadili ya Kiafrika kwamba duniani hapa yuko mwanaume na mwanamke katika masuala ya uzazi ama tendo la ndoa. Lakini si Paul Makonda peke yake, lakini yuko pia Dr. Harrison Mwakyembe. Hivi karibuni ameibuka akisema kabisa kwamba amefanya tafiti na kueleza akina nani wanafadhili mambo hayo na akina nani wanahusika na mambo hayo na kwa nini na wanapataje fedha, na mpaka akazitaja hoteli ambazo zinafadhiliwa na watu hao ambao wanataka kueneza ushoga katika nchi yetu ama kuendeleza zaidi masuala hayo hasi ambayo hayaendani na utamaduni wa Mwafrika. Lakini si hao tu, lakini yupo mwamba rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore ambaye pia yeye ni Mwafrika kamili. Siku zote amekuwa akieleza na kuonyesha Uafrika wake na kukataa mambo ambayo si mambo ya Kiafrika. Yeye anasimamia Uafrika na hautaki ushoga katika nchi ya Burkina Faso. Lakini wakati Afrika inaendelea kujisimamia katika mambo haya, kama nilivyokuambia hapo awali, mwamba mwingine ambaye ameingia Marekani kwa mara nyingine ya pili, huyu ni Rais Donald Trump. Kwa sura unamwona kabisa hataki mambo haya, na ametia sahihi kukataa masuala ya ushoga katika taifa la Marekani. Na mambo haya lazima tujiulize, kwa nini yanapandikizwa? Yapo kwa lengo gani? Kwa nini tunaacha utamaduni wetu tunaingia katika mambo ya kijinga, mambo ya kishetani? Tunashukuru kama wazungu ambao pia wanaonekana ni wafadhili wa mambo haya katika Afrika, wao wenyewe wameamua kushika mpini na kushika kila kitu kwamba hatutaki mambo haya ya ushoga. Tunamshukuru Mungu katika jambo hili kwa sababu wanaonyesha kabisa kwamba kumbe wanajua kabisa pia uwepo wa Mungu Kwamba Mungu aliumba mwanamke na mwanaume, sio mwanaume na mwanaume ili wakaoane. Tunampongeza Donald Trump kwa kukemea ushoga huo, lakini tunampongeza Yoweri Museveni, rais wa Uganda, kwa kukemea ujinga huo, lakini tunampongeza Mwamba Traore Ibrahim, rais wa Burkina Faso, kwa kuweka msimamo wake wazi kutokutaka ushoga katika nchi ya Burkina Faso. Lakini vile vile Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha sasa, aliwahi kuonyesha msimamo wake kuhusiana na masuala haya ya ushoga kuyakataa. Dr. Harrison Mwakyembe hakuwa nyuma, pia aliweka msimamo wake kwamba na mpaka sasa anaeleza kutokutaka ushoga kuenezwa katika nchi yetu ya Tanzania. Nimeona leo nikuletea habari hii kuhusiana na Donald Trump ambapo ameanza kazi yake lakini na kukataa ushoga katika taifa la Marekani, na kwamba kuanzia sasa anatambua jinsi mbili tu, na ieleweke hivyo kwamba ni mwanaume na mwanamke, hakuna mwanaume kwa mwanaume wala mwanamke kwa mwanamke. Jambo hilo ni marufuku katika taifa la Marekani, ameweka wazi, na katika mataifa ambayo pia nimeyataja ikiwemo Uganda, Burkina Faso, ambapo marais wake wameweka wazi mambo hayo kwamba hawataki ushoga katika mataifa yao. Karibu.